Ally, karibu na pasina shaka umekuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, wewe ni mdau mkubwa. Baada ya mbilinge nyingi kuhusiana na kiungo huyu, hatimaye ameibukia mitaa ya Twiga na Jangwani. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kumpata?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza alikuwa na mkataba na klabu yake ya Sfaxien, lakini la pili alikuwa na ofa nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali katika bara hili la Afrika, lakini pia tulipata taarifa kuwa pia ziko timu kutoka Asia zilikuwa zinamhitaji huyu mchezaji. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida ya viongozi wetu, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa klabu ya Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, tulikwenda kuwekeza vitu viwili vikubwa, vitu viwili vikubwa. Cha kwanza kilikuwa ni kiwango kizuri cha pesa kwa maana ya kumshawishi mchezaji na kuvunja mkataba wake kule Sfaxien. Lakini la pili ilikuwa ni kuwa na nguvu nzuri ya ushawishi ya kumwonyesha mchezaji project ya timu ilipo na nini nafasi yake kwenye hiyo project na nini klabu inaweza kukifanya kuhakikisha mchezaji naye anafikia ndoto zake. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio ilikuwa siri kubwa ya klabu yetu Young Africans kukamilisha huu usajili wa Balla Moussa Conte.
Mmemsajili kwa miaka mingapi? Haijazungumzwa wazi mchana.
Yes, ni mchezaji ambaye ukiangalia umri wake ni miaka 21. Kwa hiyo wakati tunazungumza naye tulizingatia huo umri na tukampa mkataba wa miaka 3. Hivyo ni rasmi Moussa Balla Conte ni mchezaji wa Young Africans kwa kipindi cha miaka 3.
Naam, na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa, ama ni kweli kiasi gani kwamba anakuja Young Africans kuchukua nafasi ama kuwa kama mbadala wa Khalid Aucho? Ni kweli kwamba Khalid Aucho mnaachana naye?
Yes, kumekuwa na mazungumzo mengi ambayo yanaendelea kati ya uongozi wa klabu yetu na mchezaji Khalid Aucho, na taarifa ya mwisho ambayo nilipewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu kwamba ikifika tarehe 20 watakuja kunipa ripoti kamili ya wachezaji ambao tumemalizana nao, wachezaji ambao tumevunja nao mikataba, wachezaji ambao wataingia kwenye timu yetu na wachezaji ambao wataongeza mikataba. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu wawe na subra wakati huu tukifurahia ujio wa Moussa Balla Conte, tusubiri pia ripoti tarehe 20 kupata kufahamu nini kimeendelea kwenye klabu yetu.
Shukrani sana Ally, pasina shaka mengi yanajiri, pasina shaka na pia ukikabidhiwa hiyo ripoti utazungumza nasi tuweze kujua mengi kuhusiana na kinachoendelea hapo Jangwani. Asante.
Shukrani sana bwana. Na la mwisho ndugu yangu, kama kuna mtu atakuwa ameumia na Yanga kumchukua Moussa Balla Conte, ni vyema nikatoa hii taarifa. Mimi mwenyewe bwana nina njumu na ninaweza kupiga danadana. Kwa hiyo kama mtu anamhitaji mchezaji ambaye ana jina la Conte, mimi pia ni kamwe naweza nikasajiliwa tu nikaenda kuwasaidia huko.
Kaka, nilijua tu huwezi kumaliza bila dongo. Usiku mwema.